Kama ni kuvumilia, basi dada yetu Zuchu anavumilia mengi sana. Ile kauli ya kusema kwamba Zuchu ni king'ang'a basi inatokea katika haya maisha ambayo kwa sasa yanamtokea hivi sasa. Michepuko miwili ya Diamond ambayo iko official na inajulikana tena, aliiweka wazi Uncle T, mzee wa kuwachamba, mzee wa kuwaweka sawa, aliamua kuzungumza kwamba kwa hivi sasa miongoni mwa wanadada ambao pia wameonekana kuwa karibu sana na maisha ya Diamond, basi ukimtoa Rita, kuna mwanadada ambaye ni modo kutokea nchini Nigeria na alionekana katika video tofauti tofauti kama nilivyozungumza katika video za nyuma kwamba ni mwanadada ambaye anafanya poa sana na alisha kufanya pia video na Davido, alionekana pia kwenye video ya Burna Boy. Kwa hiyo ni modo ambaye kiuhalisia kibrandi za mjini nchini Nigeria 234 anajulikana kinoma noma, ila kwa sasa unaambiwa tayari kashachukuliwa apartment Mbezi Beach na maisha yake yanaendelea kama kawaida. Kwa hiyo kimtoa Rita kwa sasa tayari kuna chimama mwingine ambaye anaenda kwa jina la Gabi, Ghabi. Huyu ni mwanadada na mwanamitindo kutokea nchini Nigeria. So hii ni michepuko ambayo kwa sasa inampa jeuli Diamond Platnumz. Lakini huku Diamond akiwa anapata furaha na raha, ila dada yetu Zuchu bado yuko matatani na bado yupo katika kisirani ambacho kimekuwa ni endelevu. Maisha yake mahusiano kwa sasa imeonekana kuwa ni maisha ambayo binafsi Watanzania wengi sana wamekuwa kimuonea huruma dada yetu Zuchu. Why kila siku amekuwa akipigwa matukio, lakini still bado hawezi kumove on. Alipigwa tukio la Fantana katika ile Young Famous, lakini pia mwisho wa siku akaamua kuvunga maisha akaendelea. Ila hivi sasa pia juzi kati ilipigwa tukio la Rita ambalo pia Idi Santos ndio alionekana kuwa ndo chanzo cha kuvujisha yote, na mwisho wa siku pia Rita aliweka hadharani kila kitu. Na hili tukio la mwisho la mwanamitindo kutokea Nigeria pia limekuwa ni tukio ambalo naamini ingekuwa kwa mwanamke mwingine, labda kama kipindi alichokuwa na date na kina Hamisa Mobetto wakina Zari the Boss Lady, basi kila mmoja angeweza kufanya maisha yake, lakini kwa Zuchu imekuwa tofauti sana, na ndio maana nimekuwa nikiamini kwamba mwanamke ambaye kwa sasa ni star lady ambaye ana uvumilivu wa kutosha, tena ameamua kuonyesha wazi kwa vitendo kwamba anaweza akahimili maisha ya ndoa kwa miaka mingi, basi ni Zuchu. Yani watu wengi watambeza, watasema, lakini pia watamtukana kwamba ni mwanamke ambaye ni king'ang'a, anashindwa kumove on na maisha yake, lakini kweli ni kwamba Zuchu anazidi kuwaonyesha pia Watanzania na wanadada kwamba inawezekana. Yani haijalishi mwanaume atakuwa na changamoto, atakuwa labda na madhaifu ambayo labda amekuwa ni ya kumfumania, lakini still unaweza ukamvumilia na unaweza pia ukamsamehe na maisha mengine yakaendelea. So kama kawaida yetu hatuachi kuchamba umbea.